Mipango na mipangilio yote kuelekea siku hiyo. Lakini jambo muhimu ambalo ningependa kuwasisitiza wanasimba ni kwamba tuendelee kununua tiketi. Jambo ambalo ningependa kuwasisitiza eh? Hatuko tunaaga tu.
Hiyo hiyo tiketi.
Ah, unafikiri nitateleza? Subutu.
Hiyo hiyo tiketi. Sada. Ni lazima kidogo. Sada kwa. Ah.
Nianze kwenye English? Ah, we subutu. Nikosee mnicheke. Kwa hiyo ndugu zanguni, mengi maandalizi kuhusiana na mchezo wetu wa tarehe 19 tutapata nafasi zaidi ya kuzungumzia kuanzia kesho. Leo hii ilikuwa ni siku ya kumkaribisha Knauf katika klabu yetu ya Simba, na tungependa hii ndio iwe habari kubwa kwa siku ya leo ili kumpa thamani mdhamini wetu, na kama ambavyo tumeeleza pale awali ya kwamba mkataba huu ni wa mwaka mmoja, lakini kama akiridhika nasi ataongeza miaka mingine. Kwa hiyo lazima tumpe hiyo nafasi ya kuanza kuridhika kuanzia siku ya kwanza. Kwa hiyo leo ni Simba na Knauf, na yanayohusu kuhusiana na tarehe 19 tutayazungumza kwa kujimwaya mwaya kuanzia kesho ya siku ya Alhamis. Tuna siku mbili za kuweka maneno heavily kuanzia kesho Alhamis na Ijumaa kuelekea Jumamosi yetu. Lakini jambo ambalo hatuwezi kuliacha lipite kavukavu ni jambo la kuwahimiza mashabiki wa mpira Tanzania kununua tiketi kuelekea mchezo wetu wa kesho. Mpaka sasa zimemalizika tiketi za VIPA peke yake. Kwa hiyo tungependa kuona hii leo siku ya Jumatano tunamaliza VIPB ili tumalizie madaraja mengine. Kwa hiyo ndugu zangu mashabiki wa mpira wa timu zote mbili, hasa hasa mashabiki wa Simba Sports Club, tujitokeze kwa wingi kwenye kununua tiketi tarehe 19. Tunawahitaji kwa wingi vibaya mno uwanjani siku hiyo, na maandalizi kwa upande wetu yanakwenda vizuri. Wanasimba, tusiwe na wasiwasi wala mashaka mashaka, tununue tiketi tuwezavyo. Tarehe 19 twende tukamkaange mtu tukiwa na mdhamini wetu mpya Knauf. Asanteni sana. Tumemaliza mwenyekiti. Thank you very much. Yeah.
Hii simu sasa ni ya nani?
Ipi? Hiyo wenyewe atakuja kuchukua.
Kama wawekezaji pia kwenye sekta ya ujenzi tunaona nafasi zikizidi kutokea. Kwa hiyo kwa kiwanda kipi ambacho kinakuja mwakani, tunaona nafasi ya kukua zaidi Tanzania na tunaona nafasi ya kuzidi kuwekeza Tanzania. Na tukizungumzia sasa sisi kama Knauf tunazalisha bidhaa ambazo zinatumika kwenye kufanya finishing ya nyumba. Tunazalisha gypsum board, tunazalisha gypsum plasters, tunazalisha metal profile kwa ajili ya kufanya decoration za nyumba, na pia tunazalisha bidhaa nyingine mbalimbali kama hizi mnazoziona hapa Tanzania. Kwa hiyo tukiangalia uhitaji ambao upo Tanzania kwa tafiti mbalimbali zilizofanyika, mfano Tanzania kuna uhaba wa nyumba milioni 3, lakini pia kuna uhitaji wa nyumba 200,000 kila mwaka. Na ule uhitaji wa nyumba unahitaji pia bidhaa bora, na hapa ndipo Knauf tunapokuja. Kwa hiyo tunakuja Knauf kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaleta bidhaa bora Tanzania, bidhaa zenye hadhi ya Kijerumani Tanzania ambazo zinazalishwa na Watanzania na tunawapa Watanzania. Asante.
Asante sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, hususan wana Simba, kama ambavyo niliwahi kusema ya kwamba sisi maisha yetu ni Simba. Tunaposema maisha yetu ni Simba, maana yake tunao wajibu mkubwa wa kutumia bidhaa za Simba. Kwa hiyo tuna maji ya Simba, tuna vinywaji vya Simba, tuna mtandao wa Simba, tuna kampuni ya kubeti kubashiri ya Simba, na sasa Tumewaletea kampuni ya vifaa vya ujenzi hasa kwenye finishing vya Simba. Hivi sasa Knauf na bidhaa zote ambazo zinazalishwa na Knauf ni bidhaa za Simba Sports Club. Kwa hiyo mwana Simba anayehitaji kujenga ama mwana Simba anayejenga, finishing yake itafanywa na Simba Sports Club kwa maana ya Knauf. Kwa hiyo kwa sasa mwana Simba ambaye anajenga, huna sababu ya kuanza kufikiria nifanye finishing na kitu gani, gypsum board nikanunue wapi, sijui kitu gani nikanunue wapi. Sasa hivi kuanzia hii leo tarehe 16 hii uanze kutambua ya kwamba unapohitaji kujenga, unapohitaji kufanya finishing, your solution ni Knauf Tanzania. Bidhaa zako za kumalizia nyumba yako zinapatikana Knauf Tanzania. Na ikiwezekana Romi, mtu ambaye atakuja kununua na akajitambulisha mwana Simba na akaonesha uthibitisho wa Simba kwa kadi aidha ya wana.